Hamasa katika tawi lao la maeneo ya Karume pale Ambapo mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano alizungumza na kubwa kabisa kuhusiana na hii mechi itakuwa ni mechi ya aina gani, lakini hapa utaanza kusikia cheche zile ambazo zilianza wakati wa kuhamasisha mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Hii ni kuelekea tarehe 20 tarehe 22 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili.
22. Naam. Swadakta.
Mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wanasimba. Wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu. Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatuijui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho. Sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahly Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila. Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani.
Ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmedally kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na safari yao ambayo wanaenda kuiendeleza siku ya Jumapili katika kutafuta nafasi kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho ya barani Afrika. Tayari mechi ya kwanza ilishafanyika huko Libya ambapo timu hizo zilitoka sare ya bila kufungana. Sasa mkondo wa pili, mechi hiyo inafanyika siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla hatujamalizana na Ahmedally, ni kwamba Simba na wao wamekuwa na utaratibu. Sasa mgeni rasmi kesho atakuwa nani, Ahmedally?
Mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi.
Mechi ni Jumapili bwana, eh?
Naam.
Mechi Jumapili. Mgeni rasmi atakuwa Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Sawa, tuanzie hapo MC Paul.
Naam.
Namna ambavyo Ahmedally alichozungumza, ameweka msisitizo mkubwa sana katika watu kuweza kusheheni kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa, wakiangalia ile hali iliyokuwa kule Libya.
Ndio.
Kwa namna ambavyo sasa wana deni la kulipa. Umeelewa eh?
Yes, huu ni upande wa Ahmed Ally ambao mimi binafsi
Kwanza kidogo tu amesema wameshafungwa magoli mawili. Umeelewa eh?
Wameshafungwa magoli mawili.
Mawili ambayo wanatakiwa wasawazishe Ahmed Ally. Sasa wewe ukitaka kujua namna gani hayo magoli walifungwa nitakwambia hapa. Umeelewa vizuri eh? Tuendelee ulichokuwa unataka kusema kwanza.
Yes, ni upande wa Ahmed Ally ambao ninahusudu zaidi kuzungumzia mpira katika uhalisia wake, na ndicho kitu ambacho amekifanya. Anatambua kikosi chao kipo kwenye kuitengeneza Simba mpya, asilimia kubwa ya maingizo yapo kwenye kikosi, lakini bado kwa ukubwa na hadhi aliyokuwa nayo Simba Sports bado haitoi excuse kushindwa kufanya vizuri, na lengo angalau klabu iweze kuingia kwenye hatua ya makundi kuanzia hapo. Ameongea vizuri sana, akasema fikiria tusipopata ushindi kwenye uwanja wetu wa nyumbani, hiyo aibu ya kwanza.
Ndio.
Lakini aibu ya pili, kushindwa kucheza kwenye hatua ya makundi, tutakuwa kwenye sura zetu zitakuwa kwenye mahali gani?
Yeah.
Lakini anatambua umuhimu wa hii mechi kiufundi zaidi. Mara ya mwisho vilabu hivi vyote viwili vilivyokuwa vikishiriki kwa wakati mmoja kwenye kombe la shirikisho msimu wa 2022-23, Simba Sports walitolewa kwenye hatua ya robo finali.
Ndio.
Then Al Ahly Tripoli hao hawa wenyewe walifika hadi hatua nusu finali, hatua moja mbele dhidi ya ile aliyoifikia Simba Sports. Kwa hiyo anatambua namna gani ambavyo wao pia Waarabu au Walibya pia wamehamasika pia kuelekea kwenye hii mechi, wanaitaka hii mechi. Hata ukiangalia vurumai walizozianzia kwenye mechi yao kule nyumbani, ni dhahiri wanajua umuhimu wa kufika kwenye hatua. Wana misimu miwili iliyopita Walibya wajiingia kwenye hatua makundi. Hii mechi ya kesho kutwa kwao pia ina umuhimu mkubwa sana.
Ni muhimu.
Lakini la pili, ushindani wa kiufundi. Tumeiona Simba Sports kule away namna gani ambavyo walivyokuwa kwa dakika zaidi ya 90 za mchezo wakicheza nyuma zaidi. Mistari yote mitatu ya kiufundi ilikuwa ikicheza karibu na lango la timu ya Simba. Lakini hii mechi ya Jumapili watakapokuwa wanafunguka, unahitaji angalau hamasa ya mashabiki wako kuweza kukuchagiza kutengeneza opportunities na namna gani unaweza kupata magoli yenye msaada.
Okay. Matokeo. Sawa.
Mchezo uliopita Simba alionyesha nidhamu ya hali ya juu pale Libya. Je, hapa nyumbani anaweza kumzuia Al Hilal Tripoli wasipate goli kwa Mkapa? Dickson.
Mimi na hisia mbaya sana na hii mechi.
Kwa nini?
Simba hii mechi yani kama Ahmed Ally alivyosema is a 50-50 game. Yani yoyote anaweza akashinda.
Hisia zako ni zipi mbaya kwa Simba?
Hisia zangu ni kwamba Simba anaweza akatolewa kwenye hii mechi.
Kwa sababu gani?
Hii timu yao, unajua kuna watu wanaishi kwenye nostalgia ya Simba ambazo zimepita. Asilimia kubwa ya hii si hao wachezaji wengi ni wapya wa Simba.
Unazungumzia mashabiki.
Na nazungumzia timu ya Simba current ambayo ilienda Tripoli sasa hivi. Unajua watu wanazungumzia Simba rekodi zake nzuri kwenye Benjamin Mkapa, those were past Simbas ambazo tuliziona zilikuwa zinacheza mfululizo kwenye michuano ya kimataifa, zilikuwa na experience ya kutosha.
Yeah.
Kitu ambacho sijui hawa wachezaji kama wameshakuwa tested kwenye hiyo level, kwa sababu mechi ya kwanza maybe referee angekuwa na maamuzi mengine, ilikuwa inatakiwa waje hapa Tanzania tena kupambania washinde, wafunge goli la kwanza, wawe na magoli zaidi ya mawili au matatu.
Hofu yako ni nini wewe? Yaani nini kinakutia wasiwasi Simba asiweze kuvuka?
Yani unajua watu ni kama wameshaipatia go ahead Simba kwamba itafuzu hii mechi kutokana na rekodi zake nzuri.
Lakini maneno ya watu ni tofauti na kwenye pitch.
Na ndio maana Ahmed amejaribu kuwaweka sawa kwamba hii mechi ni 50-50. Kuna mashabiki wengi sana wanaamini rekodi nzuri za Simba, timu ikija uwanja wa Benjamin Mkapa inafungwa tu kwa sababu ni Simba imekuwa hivyo, lakini zile ni Simba ambazo zimepita. Hii sasa hivi tunaiona ni Simba mpya. Sasa wachezaji hatujawaona wakiwa tested kwenye kiwango cha hali ya juu.
Nyingine.
Game ambayo naweza nikasema ilikuwa ya kubwa sana ukitoa hii ya Tripoli, ilikuwa ni mechi ya kirafiki dhidi ya Hilal na mechi yao na Yanga. But the rest ni mechi ambazo bado hawa wachezaji wa Simba hawajatestiwa kwenye level kubwa. Simba ambazo zimepita za kina Chama walikuwa wameshakuwa tested, wamecheza na Ahly, wamecheza na Orlando Pirates, ulikuwa unaweza ukaiamini ukaicount kwenye mechi kama hizi inaweza ikafuzu.
Okay.
Lakini hii sasa hivi mashabiki wao makini sana, wanaweza wakaenda na matarajio afu ikaishia kuwavunja moyo. Kwa hiyo wabaki na maneno ya msemaji wao kwamba ni 50 kwa 50, ni game ngumu sana,
Kwa 50. Na advantage kubwa wanayo Al Ahly Tripoli kwa sababu ya matokeo.
na advantage kubwa ipo kwa Tripoli kwa sababu.
Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia afisa habari wao Ahmedally wametoka hadharani na kuzungumza na waandishi wa habari. Yote kubwa zaidi ni kampeni kuelekea mchezo wa marudiano kunako kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Ahly Tripoli. Hii ni mara baada ya kuweza kutoka katika mchezo wa kwanza na wakiwa ugenini na kutoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Ahly Tripoli. Ahmedally ameweka wazi na kuzungumza kwamba kesho wanakwenda kufanya hamasa kule Kibaha na itaambatana na kufanya uzinduzi wa tawi wilaya Kibaha. Kuna wanasimba wengi kweli kweli. Uzinduzi utaanza saa 4 asubuhi na msafara wa magari yasiyopungua 50 wataondoka Magomeni saa 3 asubuhi. Kibaha watakuwa pia na gari maalum la Sunderland the Only One kuuza jezi kwa punguzo la bei 30,000 na tiketi zitauzwa hapo hapo. Hivyo wanasimba wote wanakaribishwa, muhimu kuzingatia muda. Lakini kubwa zaidi, Ijumaa watakuwa Mbagala kuwauzia wanasimba tiketi. Baada ya hapo wataenda kula biriani na watoto yatima katika Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Wanasimba wote pia wanakaribishwa, wameambiwa wao waende na njia zao tu. Na waamuzi wote wa mchezo wanatokea Guinea na mechi kamishna anatokea Somalia. Hawa ndio watasimamia mchezo wa Simba dhidi ya Ahly Tripoli. Na walizungumza kwamba wote waliona vurugu zilizotokea kwa mashabiki wao kwenye mchezo uliopita, ile ndiyo hurka yao, na vurugu ziligusa makundi matatu, wao, marefa, timu yao kwa kushindwa kuwafunga. Walifanya vile kwa kujua kwamba shughuli yao ilishia pale, hawataweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani. Wanajua kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao, na wao tutawaonyesha kwa vitendo kwamba hawatoki salama. Ahmedally azungumza hiyo. Lakini kitu kingine ambacho Ahmedally alikizungumza na kukiweka wazi ni kuhusiana na mgeni rasmi kunako huo mchezo, na akatambulisha rasmi kwamba Yusuf Kagoma atakuwa mgeni rasmi katika huo mchezo, na kubwa zaidi kilichomfanya mchague au amteue Yusuf Kagoma ni kulingana na ubora wake ambao ameendelea kuonesha akiwa na uzi wa mnyama Simba. Hivyo Yusuf Kagoma ni mgeni rasmi na wao wasitegemee timu nyingine kuweza kumpata mgeni wao rasmi huyo, akitupa dongo kwa upande wa wananchi Young Africans ambao kumekuwa na sitofahamu nyingi kuhusiana na mkataba ambao aliingia Yusuf Kagoma na kikosi cha Young Africans. Hivyo mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Msimbazi, tiketi zimekwisha kuanza kuuzwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Mkapa ili kuleta hamasa kubwa kwa wachezaji kuelekea mchezo wa marudiano, kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya makundi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Ahly Tripoli. Na ukweli ni kwamba, na Ahmedally amefunguka, ni kwamba mchezo upo 50-50 kutokana na matokeo ambayo yaliweza kutokea huko Libya. Hivyo kati ya Simba ama Ahly Tripoli ataweza kwenda hatua ya makundi. Hivyo Simba wao wanajipanga kuhakikisha kwamba wanaenda kunako hatua ya makundi. Asante kwa kuichagua Mtanange TV, maoni yako ni muhimu na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.